Wapi?
Mashaka yanisonga,
Ona sasa, huwa hawasomi, ndio maana yake. Yaani Biblia ni vitabu vilivyosahauliwa. Lakini ukimuuliza ulichati na watu wangapi jana, atakwambia mpaka wa mwisho na neno alilozungumza la mwisho. Akamwambia, akamchukua akampeleka mpaka wapi? Juu ya juu kabisa. Mimi nauliza swali, nataka unijibu. Alimchukua kiroho au kimwili? Alimshika mkono. Ilikuwa ni ndoto ya usiku kwamba akamchukua kwenye ndoto. Alimchukuaje? Yesu, wewe, Yesu mwana wa Mungu. Hujanielewa kweli? Mpako mafuta wa Bwana Masihi anachukuliwa mpaka mlimani juu ya hekalu, alafu hiyo sio yenyewe.
ni makali,
Nataka ujibu. Jibu. Alimchukua rohoni, alimshika mkono, alimwambia twende. Ilikuwaje?
Wewe
Aya, aya.
uliyeniita nakuja
Ishara ya mkono, sitaki mjibu kama watu ambao wako sokoni.
napata
Rohoni amejitahidi lakini
kwa neno lako.
Kulikuwa na mwingine alikuwa ameinua mkono wewe. Ilikuwa unasema rohoni eh? Mwingine? Wewe kwenye mawazo. Mwisho huko. Kijana anaitwa Veronica, yule kijana Yohana, anakuambia nimesubutu njia zote, kwenye hili hamna. Nimeleta zinaa ameshindikana. Nimeleta si usingizi mwingi hamna. Nimeleta sumu hamna.
Safari ya imani natembea kwa imani, naamini usinishinde, nisaidie
Yani mpaka Mungu sielewi ni wa kwako. Bye bye. Mimi nimeenda. Kitakachoweza ushinde hivyo sio kufunga siku nyingi. Ninasema ufunge, kufunga ufunge. Ila kitakachokudhibitia shetani kumfunga kinywa kabisa. Na inaeleza kwenye kitabu cha Zaburi sehemu fulani kwamba hicho alichozungumza Lucifer kilikuwa kimeandikwa vivyo hivyo kwenye Biblia.
majaribu makali kama moto, najua
Si kwamba hakutumia maandiko, lakini maandiko ya Yesu yalikuwa nguvu kuliko maandiko aliyotoa Lucifer. Nani amenielewa? Alichokizungumza Lucifer ilikuwa ni maneno, lakini hayakuwa na nguvu kuliko nguvu ambayo Yesu alizungumza neno. Akadhibiti, akamfunga Lucifer, akaondoka. Alifanya miujiza miaka 3.5 Yesu. Siku moja yule nani, Herode anasema mwambieni huyo mtu aondoke. Akawaambia mwambieni huyo mbweha, nitakuwa hapa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu ya nne nitakamilisha kazi yangu, nitaondoka. Anaongea kwa ujasiri, maana alijua kweli Herode ni mbweha. Hivyo hujanielewa bado? Sasa huyo ni mbweha, mwambieni mbweha huyo. Mimi nitakuwa hapa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, likishakamilika nitaondoka. Kwa maana halisi kwamba nitazikwa, nitafufuka siku ya tatu. Mifano mikali kweli. Alikuwa na maana kwamba nitateswa, nitazikwa, nitafufuka siku ya tatu, nitakuwa mshindi zaidi ya washindi. Neno la Mungu litakusaidia. Kama huna neno, bye bye. Mwambie mwenzako hivyo, kama huna neno, bye bye. Mwambie najua unaomba sana. Ila Biblia, mwambie ila Biblia ni adui wa milele kwako. Yaani usomi Biblia, wewe unakuja kusomewa kanisani. Wanafikiri mitego utaiweza hii ya ujana? Hii ya ujana uvuki. Sisi tunajua sisi wenyewe wanaokoka mwaka huu wanaokoka watu 60. Ukimaliza mwaka hao vijana waliobaki kanisani watano. Wengine wote kofi zililika tu, kofi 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 kofi, chini juu chini, kwisha hawapo. Neno la Mungu. Tuendelee. Namba 7. Maombi kwa ajili ya maisha yako. Maombi kwa ajili ya vikao vya bungeni vinakuwa hivyo. Maombi kwa ajili ya maisha yako. You must pray for your life. Lazima uwe na maombi kwa ajili ya maisha yako. Maombi nayozungumzia, kwanza maombi kwa habari ya maisha yako ya kiroho, huduma uliyoitiwa.
Kama wewe umeitwa kuwa nabii, ni mtume, ni mwinjilisti, ni mwimbaji, ni mwombaji, kuna huduma ambayo unasikia Mungu ameniitia, ni mwimba kwaya, chochote kile, lazima uwe unaiombea hiyo huduma katika siku za ujana.
Na kuzama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama,
Haleluya. Kwenye neno walikuwa hawasemi amen ya nguvu, wameanza kusema hapa amen ya nguvu.
njiani mawimbi ni mengi,
Haleluya. Hapo wanaanza kuongeza, naona zinaongezeka amen, kwa sababu tumetoka kwenye neno tukaenda kwenye maombi.
yanisonga uniangamiza.
Lazima uombe kwa ajili ya maisha yako kwanza, jinsi ya wokovu wako, uombee wokovu wako siku za ujana. Unajua unaomba unataka Prado. Sasa Prado hujaokoka vizuri, sasa sijui sitakuwaje, sijui. Ila Mungu atusaidie kizazi cha mwisho hiki. Omba kwa ajili ya huduma yako, alichokuitia Mungu. Mungu alikuitia nini? Inawezekana kuna wengine wanajua wito wao. Alafu nisikilize, ni makosa kuishi siku za ujana hujui wito wako na huduma.
Ni makali
Ni makosa. Kwa sababu utakapokuwa mzee utajuaje? Utaishije kweli? Utafikiaje mwisho wako kama leo hujui unaitwa kufanya nini?
Mwokozi,
Lazima mtu ajue huduma yake. Ndio maana Biblia nzima ukisoma, watu wengi waliitwa wakiwa vijana na walijua mimi nimeitwa kuwa shujaa wa vita. Sasa wewe umekaa tu,
yeniita nakuja kwa neno lako,
itakuwa ni shughuli. Lazima umuombe Mungu kwa habari ya huduma aliyokupa. Kama amekwambia kwenda mataifa ya mbali, anza kuomba.
kwa neno
Hata kama hujaona njia, anza kuomba. Kama amekuita kwa ajili ya taifa la Tanzania, anza kuomba. Omba pia kwa ajili ya elimu. Kama umeanza kusoma, umefika form 4 au umemaliza darasa la 7, unaendelea kusoma, omba pia maombi kwa ajili ya elimu. Lazima ujiombee. Kando na kuombewa na mchungaji na waombezi, lazima ufike mahali ujiombee kwa ajili ya maisha yako ya elimu. Najua injili zimetokea siku hizi za ajabu sana.
safari ya
Haleluya. Takwenda nakutana na watu nakwambia, wewe usiombe, wewe weka tu hapa 100,000 kwenye bahasha, tutakupa upako, utafanikiwa kwenye elimu. Nikwambie, ukienda huko umelogwa.
nisaidie
Lazima uombe maombi yako binafsi kwamba mimi kama mimi ninaomba kwa Mungu kwa habari ya hiki ambacho nimeitiwa kukifanya.
makali kama moto,
Omba kwa ajili ya elimu yako. Ndio maana nikwambia siku za ujana sio za kupoteza.
nitatoka
Za kutembea tembea barabarani, unatembelea marafiki mpaka wanaisha, unazunguka mzunguko wa tatu. Siku za ujana haziko hivyo. Tafuta muda wa kuomba. Tafuta muda wa kusoma Biblia. Ombea maisha yako ya baadaye. Yesu akichelewa huenda ukaishi miaka 50. Sasa uombe umekaa tu. Omba maisha yako yajayo yatakuwaje? Lazima uombe wakati wa ujana. Inaitwa maombi ya hazina. Nani amenielewa? Maombi ya nini? Wakati Petro anataka kukosea njia, Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi, nimeona shetani ameomba kuwapepeta kama ngano, lakini Petro, wewe nimekuombea imani yako isitikisike. Yalikuwa ni maombi ya hazina. Utakapoimarika utawaimarisha ndugu zako. Ni kweli baada ya Yesu kufufuka, kukuzikwa, Petro kuna kitabu kinaandika alirudi kuvua nini? Samaki. Yesu akarudi akamwita akamwambia, unanipenda mara ngapi? Tatu. Akamrudisha kwenye njia akamwambia, lisha kondoo wangu. Maombi yaliyosababisha afikie kuvuka mpaka arudi kwenye njia tena ni yale maombi ambayo Yesu alimwombea, yanaitwa maombi ya hazina. Na ukiomba maombi kwenye siku za ujana huwa yanajazwa kwenye sehemu, yatajibiwa wakati wake, kama yahusu msimu unaomba. Kama unaombea elimu, unaombea maisha ya kiroho, Mungu amesema nao watu kwenda mataifa ya ulimwengu, unaanza kuomba. Kama ni habari za kuona kuolewa, unaomba katika siku za ujana. Sio unakurupuka tu unanyakua mtu kanisani unakwenda naye kwenye kwaya huko. Sio unakurupuka tu tayari unachukua unaweka mfukoni. Ai, ndivyo. Unaomba muda mrefu haujafika. Kuna mtu ananiangalia anasema, sasa unasema Omba maombi ya hazina katika mambo yote ya maisha yako. Mungu alianza kusema nami kwamba nitakwenda kuhubiri mataifa ya mbali nikiwa form 2 mwaka 2002. Tangu Mungu aliponiambia nilianza kuomba maombi ya hazina, japo nilikuwa sijui ni wapi nitaanzia. Mwambie Mungu, umesema nitakwenda mataifa. Haleluya, wewe ni Bwana, wewe ni mtakatifu. Na washuhudia na watu kanisani, Bwana nitaenda. Ninaomba maombi wakati haujafika. Ulipofika akaniambia sasa wakati wa kwanza kwenda ndio huu, anzia Tanzania.
Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama, lakini njiani mawimbi ni mengi, mashika yanisonga niangami.
Kuna jinsi ambavyo lazima uanze kuomba juu ya maisha yako. Ndio maana ukiona kijana hapendi maombi ni marehemu kuliko marehemu. Na ninapozungumza maombi, sio haya maombi Baba anajitahidi tu, yuko mkavu mkavu, Baba kwa jina la Yesu, wewe ni Mungu, nakupiga shetani na kuharibu. Sizungumzii hayo maombi. Nazungumzia maombi ya bubujiko la ndani. Unasikia kuna sagika moyoni, maombi ya kulewa Roho Mtakatifu, unasikia ni Mungu anayeomba. Haya ndio maombi ninayozungumzia. Sio ya maombi ya kuigiza ya juu juu, ni maombi yanayotoka ndani ya nafsi ya mtu, ndani ndani kwa ndani. Hayo maombi yanaweza kugusa miamba ikasonga, yanaweza kuharibu nguvu za giza, yanaweza kumfanya mtu kuwa karibu na Mungu. Anasema Wathesalonike wa kwanza 5:17, ombeni bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza 5:17, Wathesalonike wa kwanza 5:17, ombeni bila.
Mawimbi ni makali, nahitaji msaada, nishike Mwokozi, wewe salama,
Lazima uombe. Kama unataka kusoma kwenda mpaka Afrika Kusini, anza kuomba sasa. Unaona vile tutaamka kesho na kwenda uwanja wa ndege, unakwenda Afrika Kusini.
wewe
Unaendaje?
uliyeniita,
Kama watu fulani wakataka kwenda kuhubiri wakaenda airport.
neno lako
Wanasema Bwana ametuambia tunakwenda kuhubiri. Hawana passport. Walizapo.
kwa neno lako.
Kuna kwenda Ulaya huna passport, utapita mpaka wa nani? Lazima uombe maombi ya hazina siku za ujana. Omba, funga. Ndio siku za kufunga. Wakati una mwili fresh. Sio ambao tayari
Oh,
haujafikia huko. Hapa mikunjo minane, 1 2 3, yani fanya hivyo nafikiri unataka. Acha, hujafikia huko. Sasa hivi uso safi hivi, funga na kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi unasikia mwili unaweza kukaa siku tatu bila kula lakini huoni tatizo.
safari ya
Sasa hivi ndio wakati wa kufunga na kuomba.
natembea kwa imani, dhambi sitishike,
Na uzuri wako huona wanasema handsome na beautiful. Vyote hivyo, na sasa hivi ndio wakati wa kufunga. Tengeneza maisha yako, funga, omba, tafuta Mungu, anza kumwambia Mungu, natamani kuhubiri Injili, umesema nami Mungu, nitaendaje?
majaribu kama moto, najua
Wewe ni Mungu. Anza kuandaa milango wakati haujafika. Nitaenda, nitaka kusoma, niende chuo kikuu, nitataka kwenda hivi. Mungu, wewe ni Mungu. Anza kuomba sasa, tengeneza maombi ya hazina. Ndio maana ukiona kanisa mikesha, vijana hawaji, ugonjwa wa kiroho. Ukiona asubuhi saa 2 hawawahi kwenye maombi, wamelewa dunia. Kwa taarifa, sio akina mama na wazee ndio wanafaa kuwahi kanisani kuomba. Wanafaa kutangulia kanisani saa 2 maombi ya kwanza. Kwanza sio saa 2, wanafaa tu kuwahi wengine saa 12. Vijana. Kuna mtu ananiangalia anasema unasema? Maana wewe unakuja saa 4 kila siku Jumapili. Unakuja kuimba sifa. Na kipindi cha sifa unachangamka kweli. Hongera. Lakini hapa haupo. Ukikosa tu maombi na neno, mwereka ni mkali. Hupenyi siku za ujana. Shetani ameweka mikakati, ndio maana unaona vijana walio kanisani sasa hivi wangapi? Wa kuhesabu. Nenda uhesabu vijana ambao wako kwenye ile sehemu za kuangalia mikanda ya bongo sasa hivi tumtaa wote. Hawa sio nusu hata wafiki. Wamejaa ukumbi. Nenda kwenye disco mjini utaona wangapi. So wanajiandaa disco ya Christmas. Ndio mimba na kila kitu, ndio watu kutoroshwa, ndio ndoa kuvunjika, ndio wengine kwenda wapi. Vijana hao sasa hivi.
Ameandaa mkakati, ameshatupa nyavu ya tarehe 25. Afa anatupa hiyo, alafu anaweka, anavuta vizuri. Ingieni, ingieni, amefunga, anakaza. Tulieni humo miaka 5. Sasa hivi ukizungumzia habari ya zinaa, walio kwenye zinaa sasa, sio kesho, sasa hivi tunazungumza ni maelfu Mwanza nzima. Sasa mitego hii hakwepi mtu mpaka ameingia kwenye njia. Watu waombe, watu wamtafute Mungu, watu wamsifu Mungu siku za ujana. Mimi nakumbuka wakati nimeokoka, Mungu ananiambia kazi yako kubwa kabla ya kwenda na mambo mengine, utakuwa unaliombea kanisa. Kuna piga magoti kule nyuma, mwisho nilisha watolea ushuhuda. Nikupiga tu magoti, Bwana wewe ni Mungu, kanisa lako Mungu nisaidie, haleluya, wasaidie watumishi wako. Nilipokuwa naomba sikujua ni hazina.
Safari
Kumbe najiombea na mimi nitakuwa mtumishi siku moja. Hujanielewa lakini? Kumbe unapoweka hazina sio kwa ajili tu ya watu, yaani wewe mwenyewe ni hazina ya kwako.
nataka nifike ng'ambo salama, lakini
Na sikuwahi kujua nitawahi kufika madhabahuni nikahubiri, nilikuwa sijui kabisa, na hakuna mahali nilikuwa naogopa kama madhabahu. Niite kanisani lakini usiniite madhabahu.
mawimbi ni mengi,
Huko naogopa tu madhabahu, maana naheshimu kwamba hii sehemu ni takatifu.
yaonekana kuniangami.
Na sikujua baadaye Mungu akanitoa kule akanichomoa. Mara ya kwanza kufanya huduma madhabahuni nilienda tu kwenye ibada moja, ilikuwa wakati ndio nimeokoka, niko sekondari. Nimeingia tu madhabahuni hivi, watu wanasifu, ilikuwa ni ibada ya Injili shuleni. Watu wanasifu, wanasifu. Kuna mmoja alikuwa anasifu upande wangu wa kulia, alikuwa anaitwa Isaac. Anasifu, anasifu, alafu kilichotokea ni nini? Mimi sijawahi kusimama madhabahuni kahudumu. Wimbo ukakatika. Ulipokatika akanipa kipaza sauti, wewe shika, endelea sasa. Nikamwambia watu pigeni makofi, wakapiga wakapiga mpaka wakachoka kwanza.
Mawimbi
Walipomaliza nikafikiria nifanyeje? Mungu akanipa wimbo mmoja unasema hakuna Mungu kama wewe. Nikaanza, sifa ilivuma, ndio mwanzo wa kutumika.
nishike niwe salama,
Nikajikuta nimesifu mpaka watu wanalewa tu, Roho Mtakatifu anaenda. Nikasema ai, kumbe ndio hivi inakuwa tamu. Basi tangu leo sitoki madhabahuni.
lako napata kutembea neno lako.
Hazina. Wengine hata hawana alama kwenye magoti yao. Angalia magoti yako. Simwangalie magoti ya kwenu kama yana alama ya maombi. Yaani ni mabichi tangu yalipozaliwa, ya mabichi kabisa. Hajawahi hata kupiga yaani Mungu atusaidie. Kumbe ndio maana tangu umezaliwa magoti yako mabichi. Nyumbani upige magoti, kanisani upige magoti, wala popote, hata kwenye mkutano wa injili ukienda, wewe unakaa tu kule unashikilia wengine. Lakini hujawahi kupiga magoti wala huna haja.
Safari ya imani natembea kwa imani, dhambi isinishinde, nisaidie katika majaribu makali kama moto, najua nitatoka madhaa.
Maombi siku za ujana. Namba 8. Mruhusu Roho wa Mungu akuongoze katika maisha yako. Mruhusu Roho wa Mungu akuongoze katika maisha. Allow the Holy Ghost. Mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze katika maisha yako. Wagalatia 5:16. Naposema kuongozwa na Roho Mtakatifu, jambo la kwanza, mpaka mtu amejazwa Roho. Huwezi kuongozwa bila kujazwa. Hivi jamani, wewe ulikuwa na njaa, hujala ukashiba. Haiwezekani. Mpaka ujazwe Roho. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifika hapo hakuna ujanja. Hatuna njia ya kupita kuingia mbinguni na kushinda dhambi, hatuwezi bila Roho Mtakatifu. Na nikwambie, huwezi kuufuga huo mwili kwa akili zako. Huwezi tumia akili uone, utadumbukia tu. Huwezi kutumia nguvu kufuga mwili, kutisha, kufanya umfuate Mungu. Huwezi kwa akili. Huwezi kutumia akili wala sheria za mwili, za dunia hii, kwamba nitatumia sheria fulani alafu nitaweza mwili wangu, nitaishi maisha. Huwezi. Wamejaribu wengi mpaka leo wanalia kilio cha mbwa. Jambo la kwanza, lazima mtu ajazwe Roho Mtakatifu. Nimesema tunaposema kujazwa Roho Mtakatifu, ujazwe Roho Mtakatifu na uwepo udhihirisho wa karama. Wakorintho wangapi? Wakorintho wa kwanza sura ya 12, si ndio?
Nazungumzia karama za Roho Mtakatifu. Kuna kunena katika lugha, tafasiri ya lugha, hekima, maarifa, unabii. Nini kingine? Kupambanua roho. Kingine? Unabii nimesema. Neno maarifa. Kingine? Jesus. Tafasiri ya lugha zinakuwa 9. Karama za uponyaji na miujiza. Haleluya. Ujazwe Roho Mtakatifu alafu utafute angalau kujua ni nini ambacho katika karama umepewa. Na kwenye tunda la Roho pia, Wagalatia 5:22 hadi 23. Hiyo huwa haina kuchagua. Tunda la Roho ni lazima mtu awe nalo. Na anasema na tunda la Roho nini? Upendo, utu wema, upole, furaha, amani, kiasi. Ni 9. Sasa anasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Ina maana ujazwe Roho Mtakatifu kwanza, na baada ya kujazwa ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Safari ya imani
Nani amesikia ninachozungumza? Maana yake una uwezo wa kusikia Roho Mtakatifu akisema, na baada ya kusema una uwezo wa kuongozwa
tazama nataka nifike ng'ambo salama, lakini
kumsikia. Ameshasema, unaweza kumsikia alafu ukatenda kile alichosema Roho Mtakatifu.
mawimbi ni mengi, mashaka ya usonga
Nani amenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Anasema na wewe leo kwamba haya mavazi unayovaa hayamstahili mtu aliyeokoka.
niangamiza.
Yaani umekaa pale tu anakwambia. Sio sisi tumeambiwa, ila ni wewe. Kama umesikia hiyo sauti, nenda kavue haya mavazi. Umemsikia Roho Mtakatifu na bila shaka utafanikiwa. Bwana amenielewa. Haya mahusiano umeanza sio sahihi. Acha, pata njia hii. Umemsikia alafu unatenda, utafanikiwa. Haleluya. Siku hizi hauombi, unakula sana. Anakwambia sisi hatupo. Unaposikia ile sauti unajua kweli anayeniambia niombe ni Roho Mtakatifu, sio pepo huyu. Mungu anasema na mimi nifunge na kuomba nimtafute uso wake.
Mawimbi ni makali, nahitaji msaada, nishike
Ukitenda ndio ishara ya kumsikia Roho Mtakatifu. Anaweza kuambia wakati mwingine, wakati mitego imewekwa juu ya maisha yako, mitego ya kila namna.
niwe salama, wewe
Bwana Yesu asifiwe. Mitego ya zinaa.
umeniita
Unaweza kuwekewa mtego tu, lakini akakwambia kabla haijafika.
kwa neno lako, napata tembea neno
Akwambie njia unayopita hii sio sahihi. Usipite hapa, pita mzunguko huu. Nakwambia haya mahusiano, huyo mtu hajaja kwa ajili ya msaada wa kiroho, ana mambo ya kwake. Hebu pita mlango huu, usimsikilize kama kawaida, ana tatizo huyo mtu, sio kweli. Anakwambia, na anapokwambia unaweza kupigana vita ukashinda hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ajali nyingi za kiroho katika maisha ya vijana ni kwa sababu wengi hawamsikilizi nani? Roho Mtakatifu. Kwanza wengine hawajajazwa. Sasa utamsikilizaje hujajazwa? Hakikisha kwenye ibada hizi unajazwa Roho Mtakatifu. Omba tu kwambie Mungu, sitoki bila ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana mwili unashinda wa vijana kuufuga.
safari ya
Huu mwili haufugi kwa sheria za kibinadamu.
kwa imani, dhambi isinishinde
Nisikilize vizuri. Na huwezi kushinda tamaa za mwili kwa njia ya ufahamu wako,
katika majaribu makali kama moto, najua nitatoka kama dhahabu.
wala kwa sheria za kibinadamu, kwamba nitafanya hivi alafu nitashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa kweli? Nataka nitoe mfano kama mitatu. Haleluya. Mimi nitakuwa siwasalimi watu ili nishinde tamaa za mwili. Huwezi. Kwani kutowasalimia watu ndio kushinda dhambi? Mimi nitakaa tu nyumbani nisitoke, yani nikae kama kuku aliyefugiwa wa Ulaya. Huwezi kushinda mambo ya mwili huu. Na ushike ni hazina. Maana watu wengi wamefikiri tuko rohoni, kumbe tunakuwa tuko mwilini. Huwezi kushinda habari za mwili huu bila kuenenda kwa Roho wa Mungu. Maana Roho Mtakatifu, Yesu, Yohana Mbatizaji akasema hivi, Atawabatiza yeye ajaye, kiatu chake ni kikubwa, hata kufungua damu yake siwezi. Atakapokuja atawabatiza katika Roho Mtakatifu na kwa moto. Anatubatiza katika Roho Mtakatifu, anatupa karama, lakini kwa moto anayeyusha tamaa, hisia mbaya, mawazo machafu, anafunga, teketeza na tupa huko. Unabaki mtu unayemwaza Mungu wakati wote. Huwezi bila Roho Mtakatifu, na nikwambie hakuna njia ya mkato. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunda anasema Wagalatia 5:16. Katika kipengele hicho tunasoma Wagalatia 5:16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za nini? Za mwili. Anasema vizuri. Basi enendeni, nasema enendeni kwa, anaposema enendeni kwa Roho manake Roho anatangulia, ninyi mnafuata. Anasema ninyi mnaendelea kusikia anachokisema, alafu na kutenda. Enendeni kwa nini? Sasa huwezi kuenenda hujajazwa Roho Mtakatifu. Mpaka ujazwe alafu utaenenda. Hivyo kinachotangulia ni kujazwa, alafu mwisho unaanza kuenenda. Anakuambia kesho kutakuwa na hiki na hiki na. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo kijana unayemwona anakuja kwenu kila siku, hana usalama, anakuambia hana usalama, Mungu ameshamuona kwenye ulimwengu wa roho, ana tatizo fulani, angalia, uwe makini, unaweza ukaanguka.
Safari ya
Anakwambia kutoka mbali. Sasa unapoelewa hilo, unamsikiliza, unaweka mpaka, unashinda.
zamani, nataka nifike usalama, la
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anakwambia kila kitu. Huyo binti unayemwona anakuja na kimini kila siku hapa, kimepasuliwa, huyo angalia.
njiani mawimbi
Tayari kuna kitu nimekiona kwenye ulimwengu wa roho. Anakwambia hujaona wewe kwa macho yako, alafu unaposikia unaweza kuweka mipaka na kupigana ili kushinda.
niangamiza.
Enendeni kwa Roho. Anaweza kuongoza kufunga pia. Ukitaka kufunga kuzuri, anakuambia leo funga siku 3. Unasikia moyoni, funga siku ngapi? 3 kwa ajili ya ukoo wa kwenu. Unaanza kufunga tu, hujafika siku ya 3, Mungu ameanza kusema mambo makubwa, anaanza kupindua meza huko, kwa sababu ulienenda kwa Roho. Narudia kusema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za nini? Yaani watu wakienenda kwa Roho, kwa Roho, vijana tukienenda kwa Roho, hatutasikia kesi za zinaa kanisani. Haleluya. Kesi za uzinzi, uasherati, kutoroshana, kapewa mimba, anasali Pentekoste ya nani?
Mawimbi ni makali, nahitaji msaada, nishike Mwokozi, niwe
Abdul. Hatutasikia hivyo vitu. Oh, si mwinjilisti fulani kaanguka na mshirika wapi? Kanisa fulani. Hatutasikia, kwa sababu watu wakienenda kwa Roho wataziweza tamaa za mwili.
wewe yaniita na kuja kwa neno lako,
Njia ya pekee alayo ni kubwa ya kutiisha mwili huu ni kuenenda kwa Roho Mtakatifu.
neno la
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndio ninachozungumza. Hakuna njia nyingine. Kama kunayo basi tutalielezea baada ya ibada. Lakini hakuna njia nyingine iliyo kubwa ya kuutisha mwili, maana Roho Mtakatifu ni moto. Nani amenielewa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Roho Mtakatifu hutusulubisha, hutufanya nini? Hutusulubisha mawazo machafu, fikra mbaya anazifunga kwenye ulimwengu wa roho. Anasulubisha kama Yesu alivyosulubishwa, alafu tunaweza tukashinda tamaa za mwili. Hivyo inawezekana vijana kuishi maisha matakatifu katika jina la Yesu.
safari ya natembea kwa imani, na isinishinde, nisaidie katika majaribu makali kama moto, najua nitatoka madhabahu.
Inawezekana kushinda zinaa, ukawa unasikia tu wanasema watu kuna zinaa duniani, ila wewe hujui kwamba ipo, maana wala hupo. Sio, unanielewa kweli? Kuna watu wanielewi na hawaamini. Kwani kina Meshaki, Shadraka na Abednego, Yusufu walikuwaje? Si walikuwa kama sisi? Sheria iliyowasaidia ni kuenenda kwa Roho. Inawezekana kijana akaishi maisha safi, takatifu, sio nitumie neno gani? Inawezekana kabisa zinaa na uchafu wa mwili na hayo mambo yani yasiwepo. Inawezekana. Inawezekana.
Tena inawezekana vijana wakaihubiri injili takatifu kuliko wazee. Injili ile yenyewe isiyogoshiwa wanaweza wakahubiri vijana. Kuelewa tu kwamba kuenenda kwa Roho ni sehemu kubwa ya kushinda. Maana kuna watu wanaonekana mapepo ya uzinzi na uasherati na vitu vile kwa sababu ndani yao hakuna moto. Maana Roho Mtakatifu akikaa ndani, roho za uzinzi haziwezi kukaa ndani ya mtu. Na amenielewa. Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu, roho za wapi za upagani haziwezi kukaa ndani. Maana nyumba ya Mungu haiwezi kuwa nyumba ya Beliali. Dawa hiyo. Kujazwa Roho Mtakatifu na kukaa katika Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Namba 9. Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha, juu ya maisha yako. Warumi 12:1-2. Tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Ninaposema tafuta kujua mapenzi ya Mungu, ina maana halisi kwamba tafuta kujua Mungu amekuitia nini katika siku za uzima wako. Wewe ni nani? Muulize mwenzako. Wewe ni nani katika ulimwengu huu? Mpaka ujue. Wazazi walishamaliza, walikuzaa wakakuweka hapa. Kilichobaki ni wewe kujua Mungu amekuitia kufanya nini. Na hutawahi kuishi maisha ya mzazi wako. Usifikiri huwezi kuishi maisha ya mzazi wako. Nilikwambia hapa jana kwa habari ya madhabahu, si ndio? Warumi 12 kusema mstari wa kwanza hadi tafuta kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Mungu amekuitia nini? Maisha haya. Wewe ni nani kwa maana nyingine? Wewe ni nabii, ni mtume, ni mwinjilisti, ni mchungaji, ni mwalimu, ni mwimbaji, ni mwombezi.
Safari ya imani na kuzama
Nini ulichoitiwa? Anaweza kuita watu kwenye elimu pia. Amekuita kuwa na daktari. Anaita watu kwenye elimu pia na mambo kama hayo. Sio kwamba anaita watu kwenye madhabahu tu, anaita mpaka madaktari, anaita mpaka walimu, anaita wito unakwenda mpaka kwenye ngazi za serikali, wabunge.
na musala njiani, mawimbi
Anaweza kuita kwa waziri wa nchi ya Tanzania ili ugeuze nchi imrudie Mungu.
mashaka
Ukasoma tu na pia na kupenyeza na kupenyeza na kupenyeza, anafika huko anasema utakuwa waziri. Ukiwa waziri unaweka sheria, watu waabudu Mungu wa kweli, na hakuna atakayepinga, maana wewe ni waziri tayari. Inawezekana. Sasa lazima kijana ajue mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake. Hiyo ina maana kwamba siku za ujana sio za kula na kunywa na kupiga hadithi tu, ni siku za kwanza kuomba sana. Mimi ninaitwa Victor Msere Akidiva. Mimi nimeitwa kufanya nini? Mimi ni nani katika ukoo wetu? Katika nchi umeniitia nini? Nini ambacho mwisho wake nitatoa hesabu mbele zako siku ya mwisho? Lazima umuulize Mungu. Sio kukaa tu kwamba mimi nimeshaokoka. Sawa, umeokoka, lakini unafanya nini?
mawimbi ni makali nahitaji
Na nitakupa tu mfano rahisi kwenye habari ya kutafuta mapenzi ya Mungu.
nishike
Warumi 12, baada ya kusoma nitakupa mfano tu rahisi. Ni vizuri na ni lazima kijana ajue mapenzi ya Mungu katika maisha yake.
wewe
Wengi wa vijana wanachanganyikiwa kwa sababu hawajui wanakotoka na wanakwenda.
kuja napata
Shetani akimkuta njiani anampakia kwenye gari.
kwa neema
Twende, maana hajui anakoenda, si ndio? Mtu asiyejua anakoenda anaambiwa tu ingia kwenye gari, twende. Kama anakwenda kuchinjwa hajui. Sasa kijana lazima utafute kujua, na nikwambia hakuna maombi ya muhimu kama haya katika siku za ujana. Ndio maana ajali za vijana ni nyingi. Mtu hajielewi, hajijui, anajichafua kwa sababu hajui anakoenda. Lakini mtu angeelewa anakoenda. I say, wanasema msemo mmoja, cheza na mambo mengine kwenye maisha yangu, lakini ukigusa tu kwenye mwelekeo wangu na Mungu, nimekutafuna.
safari
Yaani ukifika tu nikaona unataka kutegua hiyo line, na wewe tutamalizana.
kwa imani
Sababu hapo ndio uzima wangu, ndio kila kitu, yani kila Jesus Christ.
nishinde nisaidie
Ndio nimeshikamana na Mungu. Yaani ukigusa pale ukaharibu, najua nimezikwa milele.
Lazima ujue mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako.
Najua nitatoka.
Nini alichokuitia Mungu? Sasa utagundua sio siku za kula makande tu kushiba na kukalia simu. Utagundua sio siku za kutembea tembea barabarani, tembelea marafiki 500 kwa wiki moja. Sio wakati wa haya mambo. Huu ni wakati wa kwanza kujua Mungu aliniitia nini katika siku za ujana wangu na maisha yangu yote. Warumi 12. Ukitaka kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako unafanyaje? Jambo la kwanza nasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo, sio roho, miili. Maana yake ukitaka kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako, jambo la kwanza siku za ujana, mwili wako uwe dhabihu. Nini? Nini? Mwili. Lazima mwili wako uwe na hali ya kumtumikia Mungu. Ndio maana dhabihu iliyo hai, maana Mungu.